Cha kwangu.
Nataka kufahamu Malkiz, kuna time ambayo unajifeel kuhitaji kitendo hicho cha mapenzi, yani kuwa na mwanaume kitandani ambaye akufanyia kitendo cha mapenzi?
At the moment na sex toys, so nazitumia hizo kwa ajili yangu mimi mwenyewe. So bado sija, I mean, ndio maana nikasema sitaki kukurupuka kwenye, unajua bado newcomer, beginner kwenye, so
Unajifunza funza mwenyewe kwanza.
and I heard kwamba I heard hiyo kitu inauma, so yani nimesikia kitu inauma sana brother, kwa hiyo thank you.
No, hiyo kitu inauma, lakini upo na toys, lakini pia wale ambao umekuwa ukiwafanyia, kwa maana umekuwa ukitumia fingers vidogo vidogo. Je, tutaka kufahamu sasa kwamba ulikuwa ukitumia pia zile toys kwa upande wao?
Kwa upande wa kwangu uma
Upande wao.
nah. Hizi toys nimenunua recently. Mimi sikuwahi kutumia toys maisha yangu yote.
Okay, toys umezinunua wakati huu ambao umeacha kile. Zile nini umeambiwa ile kitu inauma, au sio bana? Tofauti ya toys na hii kitu ambayo unatuambia, kwa sababu toys pia tunafahamu kwamba inatengenezwa katika mfumo wa kufanana na ile kitu. So ile kitu inaogopa, Malkiz anaogopa kwamba ile kitu inauma, lakini yupo na toys. Toys ina tofauti gani na ile kitu?
Well, toys ni kuna different toys. So mimi huwaga na vibrator, which is haingii ndani, so too much details for you man. Talk up.
Ya, tunataka kufahamu kwa sababu yule ambaye ana check interview hii sasa hivi pia ana vitu anapata kujifunza pia kutoka kwako, ya kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo anaviona anavifahamu toys kama mimi nazifahamu, anayekuangalia sasa hivi anafahamu, lakini sasa ule utendaji wa kazi ambao tunataka tuone tofauti sasa na ile kitu sasa, yeah, kwamba toy tofauti yake na ile kitu. Wewe umetuambia unaogopa ile kitu, lakini upo na toys ambayo unatumia. Utofauti umetuambia kwamba upo na vibrate toy ambayo vibrator ambayo ya haingii ndani, inatumia kwa juu. Kwa maana hiyo miaka 19, 20, 23 hivi alionao Malkiz, yeye hajawahi kitu kuingia ndani.
Na miaka 2 sasa hivi toka niache. Na miaka 2 sasa hivi, so yeah, nimepata vibrator, yeah, miaka 2 sasa hivi. Yeah, so my sex life ipo na toys kwanza kwa muda. Yeah.
Kwa muda gani ambao sasa na utaiweka pembeni kama ulivyoweka pembeni yale mengine?
Yeah, of course, lazima ifike time because I need a kid. Na I want to have a kid when I'm in 25. Yeah, kwa nishafika miaka 25 nataka niwe na mtoto. So hiyo ndio maana as I said I need time. So my sex life sasa hivi ipo kwenye toys. Haitabaki kuwa hapo kwanza. Until then. So until
Okay, nataka kufahamu pia kuna mtu yoyote mwanaume ambaye alishawahi kuja kwa Malkiz akikutaka kimapenzi, na ikafikia kabisa level yani imebaki robo fulani hivi mchizi azame chumvini yani. Nataka kufahamu.
Unajua mimi nishawahi kuwa na wanaume kabla ya toka kipindi kile.
Wakati uko na vitendo vya usagaji.
Ya Malkiz ule wa zamani. Yeah, nishawahi kuwa na wanaume zaidi hata 20 hivi, 19, 28 na wengi sana. Lakini alikuwa kila nikijaribu nikasema labda kwa sababu watu wengi walikuwa wakiongea, wewe ukishakuja unajua kutoa pipe uta nini tu. So I'm like sawa basi acha nijaribu. So nilikuwa nikienda na wanaume hivi. Ikishafika hadi niweza kuvua tu nguo mwanangu, ana naweza hata napata hasira za kufa mtu. Naweza hata kuna watu wengine nishawahi kuwapiga na simu za mezani. Yaani nilikuwa napata, nilikuwa nakuwa siko comfortable na kile kitu ambacho nataka kufanya. Yaani najisikia kama, of course, sorry, kama natenda dhambi. Unajua, so haikuwa kwenye, na hata sasa hivi kuna wanaume wengi of course wananitongoza wengi sana, na kuna juzi nafikiri when was it? Ilikuwa 2 weeks, sijui 3 weeks ago hivi, kuna mtu so unaenda mtu anakupigia simu ama anakutext like, au ukiona naye mtu umetoka, mtu anakufuata na umekiza namba yako, so unampa, you guys start talking na wewe tuonane. Kwa hiyo so unaenda ku link up naye, probably drinking na hivyo, mmeenda for lunch ama dinner, so kukutana kuonana naye, tena kwamba Kizi nakupenda sana, nataka kuwa na wewe hivi na hivi na hivi. So hata jinsi anavyonitongoza mimi of course kila nikimwangalia na brother, I mean hizo techniques nishawahi kuzitumia, so na yeah, so unajua yani ana yale maneno ambayo anaongea mtu kabisa huyu.
Sababu wewe si ushafanya sana.
Kwa nini usiwe too honest? Yani usiwe too straight to the point kwamba Kiz, let's twende tukafanye mapenzi, kila mtu afanye mambo yake. Kwa nini uanze hivi unaenda nyuma? Kiz, nataka tufanye maisha, tuwe na maisha mazuri, wewe unanidanganya wakati mimi mwenyewe nishapitia huko. So yani Technique zako za kutongoza ni zile zile afu za kizamani kweli yani. Mtu anakaa ona wewe ukikaa kumwangalia brother, hivi unajua unaongea na nani kwanza? Unaongea na mtu ambaye yani of course japokuwa nimeacha lakini still akili yangu bado inacheza kiume zaidi. Kwa hiyo hizi technique zinajua, yani huwezi kunidanganya mimi. Yani bora tu mtu kufuata kwambia bwana Kiz, wewe tunafanyaje man, mimi nimekupenda but tu si twende tu one time and that's it. Yani mara moja tu afukia mtu afanye mishe zake. Yani bora mtu akufuate hivyo unajua kabisa huyu kweli G. Huyu G eh.
Malkiz, moja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana kwenye kujihusisha na vitendo hivi vya usagaji pia ni watu maarufu. Nataka tufahamu Malkiz wakati yupo kwenye maisha yale, kwa sababu ni maisha fulani ambayo yashapita, au sio? Watu maarufu pia ni watu ambao ulishawahi kukutana nao na ukafanya nao hivi vitendo?
Na sijawahi.
Hujawahi?
Yeah. Na sijawahi sema tu nilikuwa na my crush was Wema. Wema alikuwa crush wangu. I used to like her man so much. Yani I would travel. Naweza nikatoka hapa I would just go and see her kokote. And unfortunately sijawahi hata kumuona unajua. Hata sijawahi kumuona, sijawahi kuongea naye but hivyo. So alikuwa crush wangu kipindi.
Lakini hujawahi kumuona?
No, sijawahi.
Okay. Tunataka sasa kufahamu kwenye upande wa family, baada ya wewe kuachana na hivi vitu, tunajua ni maisha ambayo ulikuwa unaendelea nayo, family ilikuwa haienjoy, haifurahii vile vitu. Sasa hivi sasa umeachana navyo, vipi kwa upande wa family sasa support ukiachana na kipindi kile ambacho ulikuwa ukifanya hivi vitu?
Hey, sorry, rudia. Ulikuwa
Upande wa familia support sasa na kuonyesha kufurahishwa na kuachana na vile vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa havifurahishi ile familia yako pia, wakati huu ambao Malkiz ameachana na vile vitu, vipi kwa upande wa familia sasa?
Kwa sasa hivi niko nao sawa. Of course, japokuwa my uncle hapendi kabisa kuona hizi nywele. Hizi yaani leo kesho nataka nisikate. Yaani hata sasa hivi kumwambia uncle uko wapi, njoo hapa niko nyumbani, labda niko home, njoo na mkasi unikate, fast atakuja chap kwa haraka, ataacha kazi zake zote yani. So I'm trying my level best to make him proud. Na yani naomba Mungu ampe uhai, ampe maisha marefu yeye, bibi yangu, aunti yangu na kila mtu yani ambaye ananipenda. Naomba Mungu awape uhai na maisha marefu ili waone mabadiliko, unaona, wajivunie kuwa na mimi mtoto wao. Yeah. So inshallah Mungu atawapa uhai. And they're gonna see what I'm capable of, the changes I'm gonna make. And I'm pretty sure watakuwa na furaha nyingi sana. Yeah.
Okay, maswali mawili hivi fulani tumalize Malkiz. Moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ni sehemu ya vijana kuwepo sana ni mitandao ya kijamii hususan Instagram. Kwenye vitendo hivi vya mapenzi pia ni vitendo ambavyo vipo pia kwenye mitandao ya kijamii sana. Malkiz, kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, vipi kuhusu watu hawa ambao sasa wanahitaji labda wafanyie vitendo hivi, DM zile na nini zinakuja kwa wingi?
Well, of course zinakuja but ndo maana as I said, unajua ukiachana na DM za watu kunitaka mimi. Yani nishapataga DM kibao watu mpaka mwisho juzi wallahi nimepata message mtu ananiambia Kiz, natamani sana kuacha. Unajua? Natamani kuacha. Yani hivi vitu vimekuwa vinanisumbua mimi sana. Na sio yeye, yani huyu juzi tena. Lakini kipindi kile ambacho ndo nimefanya ile the other interview, so watu wengi sana walinitafuta. So unakuta kuna watu wako wana hizi feelings toka wadogo, but wanaogopa nani wa kwenda kuongea naye. Unajua ataenda kuongea nani, kwa sababu mtu atakaenda kumwambia anaweza akamcheka au akamchukulia vibaya, anaweza akamtenga. So unakuta hakuna ile guidance, mtu apati ushauri, unajua. So huyo akuniuliza vile, ikabidi mimi ni pause kidogo. Unajua mpaka leo siifungua sasa kuifungua kwa sababu I'm thinking what if kungekuwa kuna let's say kuna ka office fulani ama hizi zinaita NGOs nini za kufanya za kutoa counseling kwa watu, kwa mtu ambaye anahisi yeye, mimi kwa mfano let's say ni mwanamke and then ana feelings kwa mwanamke mwenzake toka yuko mdogo but hajawahi kufanya kile kitendo na anataka ushauri kutoka kwa mtu ili asiendelee kufanya, let's say kwenye makanisa, misikitini, kwenye hizi dini zetu, ama kwa watu wa kawaida ambao wanatuzunguka, au mmoja wa walimu ama mtu wa yote familia. So unakuta Mtu anaumia na kile kitu anakaa nacho rohoni, cha kufanya na kwa kwenda kuomba ushauri hakuna. Akija kwa mtu kama mimi Kiz, I'm like I wish hii kitu ingekuwepo, unajua? I wish kwa sababu Yesu wa kwanza utakuwa kwa wengi sana. Mtu ana feelings ile ya kufanya hataki na hawezi. Unaweza kukuta mtu mwingine anaweza kuwa na feelings na akaweza kufanya, ila yeye hataki. Wapi anaenda? Unajua? Na hiyo wako wengi, of course. There are so many girls and boys outside there. Kuna wengine wanaume kama mimi, I'll tell you a story. Na mdogo wangu, mtoto wa sister yangu, mtoto wa marehemu sister yangu ambaye babangu alizaa nje. Alright? One month ago nimepigiwa simu niende Kibaha. Dogo mdogo ana miaka 13. Yeah, kumbe ana tabia ya nini ya wait, anamlawiti mtoto wa kiume, na hiyo sio wa kwanza yeye. Huyo mtoto wa kiume sasa hivi ni kama wa sita. Yaani mtoto wa miaka 13 kamlawiti mtoto wa miaka 10 na miaka 5. Na hiyo sio wa kwanza, kuna sita kama yeye. Kwa hiyo huyo wa mwisho ndo wazazi wakaja kufahamu. Hii kitu imetokea one month ago nakwambia.
Yaani mtoto wa kiume lakini anawataka sana watoto wa kiume wenzake kuwalawiti.
Na huyo mtoto wa kiume mwenyewe ana miaka 13. Here's the point. Ana miaka 13 na kamlawiti mtoto wa miaka 5, na yule sio wa kwanza. Yule ni wa mwisho ambaye familia yake ndio imekuja kugundua. Wakamshika wakampeleka polisi. Sio, umeelewa point? Kwa hiyo ina maana hivi vitu vipo. So uongelee, unaweza kuwa ukiza anaongelea leo, mtu mwingine akaja kuongelea, ikawa ni issue kwa government, kwa jamii, na kuonekana kama una promote, lakini hivi vitu ni vipo na vinatokea. Sasa imagine kwa mtoto wa miaka 13 ndio kashabale tayari na kashamharibu yule tayari. So kuna wangapi sasa hivi wamekuwa kubwa na wameharibiwa? Kwa mtoto mwingine juzi, jana, no, so juzi, sorry. Before I went, nilikuwa nimeenda Nairobi. So kabla kwenda, kuna rafiki yangu mmoja aliacha mtoto wake, alienda kununua chakula. So kwa mtoto wake, mtoto wake na mtoto wa sister yake. So kwa kwenda kuchukua chakula, yule wale watoto kurudi wakawa wanamwambia sisi tunasema kwa mama, kumbe kuna mwanaume aliingia ndani akamlawiti yule mtoto wa kike. Ona huku na huku, huku na huku, angalia mtoto kachubuka kweli. So ina maana vitu vinafanya nini? Vipo. Ndio maana the last time I spoke nikasema kwamba something needs to be done. Yaani kama kuna ile swala la kujaribu kuelimisha jamii, mazingira ambayo wanatuzunguka, sijui, kwa sababu sisi hapa tunapokuwa, sisi ndio generation ya sasa hivi, lakini kizazi kinachokuja baadaye ndio kinakuwa kiwe bora zaidi ya kwetu. Vipi kinakuwa bora? Maana mtoto kama hivi, mtoto wa miaka 5 analawitiwa na mwenzie, mtoto wa miaka 4 sijui 6 analawitiwa na mtu mzima mkubwa. Na hiyo hii ambazo mimi nimezishuhudia na najua kuna nyingi sana zinatokea mtaani. So we gotta do something one way or another. Mtu kama nikasema Kiz, naweza nikaongea hivi nikaonekana na promote, but to be honest hivi vitu vipo. Yule mtoto anapokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu amsaidia, anaweza akawa kama nani? James. Alafu mwisho wa siku mtu anakuja anamwambia, James wewe sijui lana, sijui una tabia mbaya, umeona wewe hufai katika dunia, mtu anamtukana, lakini ukiangalia hujui yule kasababishwa na nini. Unajua hujui kwa sababu gani yule amekuwa vile. So yani kuliko watu tukaanza kujudge na kuanza kumtukana mtu na kuanza kumkashifu mtu, kumtolea, kumwangalizia, kumtolea nini wanaita hii, ku point fingers, kwa watu waanze kujua source ni nini na hii inatokea na vipi au kwa nini inakuwa hivi. Tunapunguza vipi hii rate? Kwa sababu kumaliza kabisa ni ngumu. Ila tunapunguza vipi hii rate? Sababu sasa hivi the days as more days zinakwenda, brother, mimi nakwambia rate inazidi kuwa kubwa. I'm fucking serious. Rate inazidi kupanda kila siku inavyokwenda. So tuwe tu makini. I think something needs to be done about this. Lakini wewe watu wamekaa tunakasana, James wewe, James wewe ufai wewe, Kiz wewe, lana, hamna. Hamna.
Mwanae Malkiz, tushamzungumzia Malkiz yule sasa ambaye alikuwa akifanya vitendo vile vya usagaji, au sio bwana? Tumemzungumzia Malkiz huyu ambaye sasa hivi ashaachana na vile vitu, yupo na mitikasi yake. Tunataka kufahamu sasa, nje ya vitu hivyo vyote, maisha ya kawaida ya Malkiz anajishughulisha na nini?
Well, na biashara nauza laptop. Yeah, so kama kuna wateja na inabidi wakaribie sana.
Wape location.
Yeah, ziko gerezani pale, duka gerezani. Yeah, so nauza laptop, nauza silver. Yeah, and soon inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kitupo hai na uzima, taanzisha kipindi ya TV. So I hope support kubwa itapatikana. Yeah, inshallah.
Okay, wale ambao wanahitaji kukusogelea kwenye social networks,
Yeah, on my Instagram, jina langu ni _Malkiz. Natumia Instagram tu, situmii Facebook, just Instagram. Yeah, so please guys, follow me up, eh.
_Malkiz.
Kuna vitu mingi sana, mimi vitu mob mob mob, vitu kibao yani inabidi tufanye, so I need your support.
Malkiz anakuambia kwamba watu wasikae tu na kujudge kwamba Malkiz ni msagaji, James Delicious ana vitendo vya ushoga, lakini tuangalie kwamba sababu iliyomfanya huyu mtu akawa na vitendo hivyo ni nini, kwa maana kwamba jamii yetu ina vitu vikubwa sana vinavyohitaji kutolewa elimu ili kuweza kunusuru vizazi, kwa sababu mazingira ambao watoto wetu wanaishi, mazingira ambao watoto wanakuwa, ndio mazingira ambao pia yanatengeneza hivi vitu, kwa maana kwamba kuna uhitaji mkubwa pia wa elimu pana sana ya jamii nzima, jinsi gani ya kuishi na watoto na jamii ili kuepusha vitendo hivi na kuvipunguza, sio kuviondosha, kwa sababu tumeona kwamba pia vinazidi kukua kila siku. Kwa mambo makubwa yanahitajika sana kufanyika kwa ajili ya kunusuru vizazi vyetu, au sio? Malkiz ameweza kufahamu mengi ambayo yanamhusu Malkiz. Malkiz yule ambaye alikuwa anajihusisha na vitendo vile vya usagaji, lakini alishatoka kule, na Malkiz wa sasa hivi, au sio? Malkiz wa sasa hivi anatumia toys, lakini anahitaji time fulani hivi, atahitaji mtu kwa ajili ya kupata mtoto. Miaka 25 hivi umesema ukifika, eh? Yeah, atahitaji mtoto. Kwa hiyo mzee, kama kweli sasa hivi
Which is miaka 23 sasa hivi, bado miaka 2 hivi. Na miaka 23 sasa hivi, so bado miaka 2. It's 25, 25 ama 27 hapo maximum. Lakini 27 max lazima niwe na ka baby amazing. Ka sweet baby hivi fulani, yeah.
nataka kushukuru kwa time yako Malkiz. Ya bwana, utakuwa umeenjoy sana kufahamu yale mengi ambayo tumeweza kupiga story na Malkiz. Time nyingine tena ya Cheche ya Jicho la Uswazi tutapenya hapa kwa ajili ya kile kingine ambacho kitakuwa kinamhusu Malkiz. Usisahau kudondosha comment yako kwa kile ambacho umekisikia kwa Malkiz, lakini pia kama una swali lolote unaweza ukalichapa pia, alafu tukaangalia next time tunaweza tukalijibu vipi, au sio?
Kwa sababu hii bwana, karibuni sana bwana, karibuni sana. Keys Store, au sio? Paka silver za aina zote. Hapa ndo unapata vitu vikali, yani ukitia hivi tu lazima ung'ae yani. Mtoto wa kiume lazima abebe mpate wengi. Sasa ndio na sehemu yenyewe karibuni sana guys. Sana sana. Peace.